Sisi tunapomfunga mtu kwenye mechi ambayo tukitaka tu alama tatu na ushindi, basi tunacheza mpira kawaida. Unaweza ukasema kama tumecheza vibaya, lakini ile ndio mipango yetu. Kwa sababu mimi nilikuwa naiangalia leo Young Africans, alafu unajua ile tambo nililolishika, unaliona shekhe hili?
Naliona.
Kwa namna sehemu niliyokaa mimi nilikuwa namulika pale. Profesa Nabi alikuwa yupo, tulikuwa na Cedric Kaze. Lakini yule mwamba ambaye ameletwa kwa ajili ya kusoma mchezo, kaka, nimemmulika na simu yangu, yule ana shughuli gani na anafanya nini? Nimegundua kwamba yule bwana ana kazi kubwa kuliko watoto unaoona pale kwenye benchi.
Watanabe.
Kaka, yule jamaa mpaka sabu ya Morrison anamnyanyua Zawadi Mauya. Yaani yeye ndo alikuwa anatuliza kwamba leo tunahitaji ushindi tu, tushapata ushindi, sio lazima ziwe tano, msiwaige Madunduka. Kwa sababu Madunduka ana tabia moja. Shekhe, Madunduka wanaweza wakashinda goli nyingi kwenye mechi ambayo haina hata faida ya kushinda goli nyingi.
Kama ya jana.
Kama ile ya jana. Yaani kwanza unatumia energy kubwa kumfunga mtu kama Ihefu goli tano ili iweje kwenye mechi ambayo ukishinda 1-0 tayari umeenda nusu finali. Yaani wewe baada ucheze mechi kwamba natunza nguvu. Unaona sisi tulivyofanya. Tumecheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Sawa, Lubumbashi. Kaka nje Djigui Diarra, kaka golini Metacha Mnata. Fullback ya kulia Juma Shabani kaa nje, kaka Dickson Job. Fullback ya kushoto Joyce Lomalisa Mutambala kaanza, Kibwana Shomari kakaa nje. Leo Kibwana kaanza, Lomalisa nje, Dickson Job nje, Metacha nje. Yaani sisi ndo tunavyocheza muda asili haya, basi pumzika kidogo. Hii mechi haina uhitaji sana wewe ya kufanyaje? Ya kutumia nguvu, sisi tushinde hiyo mechi. Yaani tuna uwezo wa kutumia zaidi kawaida na tukashinda, na ndio maana umeona wameanza kina Clement, wameanza wengine baada ya kuonekana mechi itakuwa tough kidogo, kaingia Mayele kaeka kambani, tumetulia tunacheza mpira. Sisi tunatunza energy, tunajua kucheza mechi hii ya robo ya FA ya Tanzania, tunatunza energy, tuna uwezo wa kucheza mechi ya robo finali ya kombe la shirikisho tukatumia energy kwa 100%, lakini Madunduka hawawezi, na ndio maana hapa tunakuwa tunawazidi.
Energy nimetunza kwa ajili ya nani sasa na mechi ipi?
Nikwambie ndugu yangu, tarehe 16 tuna dabi, sawa, ya Kariakoo, ambayo ndio mechi pekee waliobaki nayo Madunduka ya kujifariji msimu. Hakuna mechi nyingine ambayo wamebaki nayo ya kujifariji zaidi ya mechi ya tarehe 16. Na ukitaka kujua kwamba Madunduka akili zao fupi, angalia energy waliotumia jana kujifanya wanataka kumfunga Ihefu ili mradi wasionekane kwamba kwa sababu Yanga alifungwa na Ihefu na Azam alifungwa na Ihefu, basi na Madunduka na wao wasifungwe na Ihefu. Wakatumia energy kubwa kwenye mechi ambayo hata wangeshinda 1-0 wangecheza kawaida, wangetunza energy. Wana mechi nyingine Mbalali, mechi ambayo tayari tushawaacha kwa alama 8 ya ligi, nayo watataka kwenda kutumia tena energy wasionekane na wao wamefungwa na Ihefu kwenye ligi kuu. Angalia ujinga. Alafu ndo kuna dabi. Wakati huo sisi tunajua kwamba mechi hii ya Geita tayari tukishinda 1-0 tunaenda nusu finali, tuna mechi nyingine ya robo finali ya Confederation, tucheze kawaida, tukifunga 1-0 imetosha. Kwa hiyo sisi tunajua kutunza energy, wao hawajui kutunza energy. Usishangae tarehe 16 wakala hata goli 5. Yaani usishangae kwa sababu energy wanamaliza kwa Ihefu. Jana umeona Ishmanula injury. Umeona pale Inonga injury. Yule Mzamiru Yasini injury. Kwa sababu gani? Unatumia nguvu kubwa kwenye mechi ambayo una uwezo wa kushinda 1-0 na ukawini mechi ukaenda kucheza nusu finali yako na Azam vizuri kabisa. Sasa energy yote unamaliza huko kwa Ihefu. Ukikutana na Azam nusu finali utatumia energy kiasi gani? Bado hapo una mechi tarehe 16 na Yanga. Bado hujasafiri na Wydad hapa, hujaenda naye kwao. Unafikiri kipigo kinakukuta kwa kiasi gani? Hawajui kutunza energy. Sisi tunapanga, tuna balance watu hata mechi inayofuatia ya ligi. Sawa, kuna baadhi ya watu wallahi lazima nakwambia Dhidi ya Kagera Sugar hutawaona.
Ya Kagera Sugar.
Baadhi ya watu ambao ni key player kabisa hutawaona, watakuja kuibukia kwenye dabi. Utawaona kina Bernard Morrison waendelee kurudisha ile.
Urejeo wa Bernard Morrison kwanza hapo tugusie, amekuwa mtu ambaye mlimisi kwa muda mrefu.
Tena nikwambie Bernard Morrison karudi wakati mwafaka. Ule wakati wa nyimbo zetu zile tulizoziomba Kongo kule Lubumbashi, ndo Bernard amerudi. Amerudisha leo kidogo confidence ya kiwanjani. Mechi inayofuatia na Kagera Sugar ataanza kwa dakika zote 90, uone mikimbio na nini vile ambavyo anaweza akatuongezea sisi msaada, kwa sababu tunakuelekea ni kuna mechi chache lakini ni kugumu kuliko tulikotoka. Kwa sasa tunahitaji kushinda mechi zetu tatu za ligi kuu, kutangaza ubingwa rasmi. Kwa sasa tunahitaji kumalizia mechi zetu mbili za FA ya Tanzania kuwa mabingwa tena rasmi, na bado tunahitaji kucheza mechi hizi 5 za Confederation kuwa machampioni au kuweka heshima hata kucheza ile finali. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zetu ambazo unaziona zimebaki kama mechi 9 au 8 hivi, Kama mechi 10, si ndio maana yake 3 za ligi, 2 za FA na 5 za Confederation. Ina maana mechi 10. Kwenye mechi 10 tunamhitaji sana Super Bernard Morrison kwenye kiwango chake kikubwa. Kwa hiyo urejeo wake mimi binafsi nimeshangilia. Najua kwamba leo tutamtumia Bernard, kesho tuna uwezo wa kumtumia yule Jesus Ducapel Moloko, tuna uwezo wa kuwapishanisha Kennedy Musonda akacheza winga. Kwa hiyo urejeo wake kwangu mimi na furaha, na najua kwenye benchi la ufundi kuna furaha kubwa sana kwa Bernard Morrison.
Unawaambiaje sasa pengine mtani, kwa sababu tarehe 16 mnakutana naye na Super Ben alitoka huko pia msimu uliopita?
Kwanza niwaambie ndugu zangu Madunduka, huu mwaka wetu wajue kwamba ni mwaka wetu wa kisasi. Tunaposema mwaka wetu wa kisasi, tulichomfanya Mazembe wanakijua. Nje ndani kala goli 4-1. Nje ndani aggregate zinasoma 4-1. Hiyo ni kisasi kwa nani? Kwa TP Englebert Mazembe. Lakini tulikuwa na kisasi na US Monastir cha kutufunga bao 2-0. Wameona kwamba tumemlipizia kisasi. Tumetangaza vita dhidi ya Rivers United kwenye mechi yetu ya robo finali. Ni ya kisasi tena, lakini wasijisahau Madunduka. Tuna kisasi chao cha goli hizi kipo tarehe 16.
Bado kinaishi kile?